Watu wengi sana hivi sasa duniani wanaotaka kutengeneza pesa kupitia mitandao wanahama kwenye mitandao mingine ya kijamii na kwenda kwenye mtandao wa TikTok. Hiyo ni kwa sababu TikTok wameintroduce features ambazo zinatengeneza pesa nyingi sana na zinawafanya watu waondoke huko na kuona hakuna maana, bora waje huku kwenye mtandao wa TikTok ili waanze kuingiza pesa. Kama unavyofahamu kwamba TikTok hailipi Tanzania, TikTok hailipi Africa. Ni feature moja tu ambayo imewezeshwa ya monetization kwa hapa Tanzania na Africa kulipwa, ambayo ni live gift. Live gift ni vile unaenda live alafu unaanza kuomba gift kwa watazamaji wako wakipenda content unawaomba wakuzawadie na wakijisikia kukuzawadia wanakuzawadia. Lakini kuna TikTok account inaitwa International TikTok account ambayo hii inatumiwa kwenye mataifa ya Ulaya pamoja na Marekani. Hata Ulaya ni mataifa baadhi tu ambayo yamewezeshwa hiyo huduma. Hapa naizungumzia UK, Ufaransa, Hispania, Ujerumani pamoja na mataifa mengine, lakini pamoja na Marekani, au sio? Sasa kwa huku Afrika na Tanzania, kitu ambacho sisi tunakifanya kwenye mtandao wa TikTok ni kwenda live ili tupate gift. Habari njema ni kwamba TikTok ambayo ni international TikTok account unao uwezo wa kuitengeneza wewe ukiwa hapo umekaa na simu yako na ukaanza kupost video zako na ukaanza kulipwa kupitia mtandao wa TikTok. Watu wengi wanaotumia mtandao wa TikTok kwa hapa Africa kama kujifurahisha tu, sehemu ya kwenda kupoteza mawazo ama ni sehemu ya kwenda kufanya promotion ya vitu vyao vingine ama biashara zao zingine ambazo wanazifanya. Sasa kuanzia leo na kufundisha namna ya kutengeneza international TikTok account ili na wewe uanze kuingiza pesa kupitia mtandao wa TikTok. Ni watu wachache sana ambao wanaifahamu hii siri na pia wamekataa kuwaambia watu wengine, na ukihitaji account wanakuuzia kwa pesa nyingi sana. Mimi hapa nakupatia bure kabisa, bando lako tu ndio utalipia, kwa sababu utaangalia hii video mwanzo mpaka mwisho ili uelewe kwa ufasaha kabisa jinsi ya kutengeneza international TikTok account. Mimi ni Dr. TikTok, na kama hujasubscribe fanya usubscribe hivi sasa ili kusudi usipitwe na taarifa yoyote ambayo naitoa hapa hapa kupitia Mwafrika Digital. Hii hapa ni sehemu pekee ambayo tunakutana kuzungumza kuhusiana na masuala ya kimitandao. Nimeanza na mtandao wa TikTok na tutaenda mbali zaidi. Kuwa mwanafamilia wa Mwafrika Digital ili uweze kufahamu mambo mengi sana. Sasa kitu ambacho unatakiwa kukifanya, vitu ambavyo unatakiwa kuvizingatia kabla haujaanza kutengeneza ukurasa wako wa TikTok ambao ni international TikTok account, ni lazima kwanza kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako au kwenye laptop yako uwe na VPN, na VPN yenyewe ambayo naizungumzia hapa ni Thunder VPN. Ndio VPN pekee ambayo ni kwanza ni ya bure, lakini pia ina connect kwenye mataifa yale ambayo TikTok inafanya kazi na monetization inafanyika. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa ukizingatie, inabidi uwe na email mpya kabisa ambayo haujaitumia kwenye mtandao mwingine wowote ule, hasa TikTok. Baada ya hapo, hakikisha tu uko na bando la kutosha ili kusudi tufungue hii account kwa pamoja, ili na wewe uanze kutengeneza pesa kupitia mtandao wa TikTok. Twende darasani. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukihakikisha umekifanya ni ku uninstall app yako ya TikTok. Ukisha uninstall app yako ya TikTok, namaanisha kuifuta app yako ya TikTok. Ukishaifuta app yako ya TikTok, una install VPN ambayo inaitwa Thunder VPN hii hapa, ambayo tayari mimi nimeshafanya hizi process tayari. So cha kufanya hapo, unafungua hiyo Thunder VPN. Ukishaifungua Thunder VPN, mimi tayari nimeshaiconnect, lakini kama hujaiconnect, ukishaifungua utakuta inakuonyesha, ukishaifungua yes, utakuta inakuambia connect. Ukisha connect hapo, yes, ita connect moja kwa moja, ita select automatically nchi ambayo kwake inaona ni server bora zaidi kwa internet, yani speed yake iko poa zaidi. Kwa hapa ime connect location ya Ufaransa, umeona. Na uzuri sasa wa Thunder VPN yenyewe ina connect kwenye hizi nchi ambazo hii international TikTok account inafanya kazi, ambako ndiko inalipa TikTok, au sio? Nazungumzia hapo nchi ambazo nilikuwa nimekutajia hapo mwanzo, ni pamoja na hii Ufaransa. Kwa hiyo ukiconnect moja kwa moja automatically ita connect kwenye hizo nchi. Sasa hiyo ni hatua ya kwanza ambayo unatakiwa uizingatie sana. Hatua ya pili ambayo unatakiwa uifate sasa, baada ya hiyo, unaingia kwenye app yako ya TikTok. Unaingia kwenye app yako ya TikTok kama hivyo. Ukishaingia kwenye app yako ya TikTok kama hivyo, unatakiwa moja kwa moja uende kwenye profile. Ukishaenda kwenye profile kama hivyo, kuna njia mbili ambazo unaweza ukazitumia hapa.
Kwa sababu tunachotakiwa kukifanya tunaenda kwenye add account, unaelewa? So tunapoenda kwenye add account hapo tutaingia, either tutagusa hapa juu ili kusudi iwe shortcut, tuje tukutane tuna hii add another account hapa chini ili kusudi tu add hiyo account. Lakini ukiachana na hiyo, unaweza ukapitia kwenye ukaingia kwenye ukagusa hiyo mistari mitatu hapo juu, ukashuka mpaka chini kwenye settings and privacy. Ukishashuka hapo unashuka kabisa mpaka chini huku utakutana na switch account, unagusa hiyo switch account, utakutana na hiyo add another account, au sio? Ya, kwa njia hizi zote mbili zinakufikisha kwenye destiny moja. Sasa lengo letu sisi ni kwenda ku add another account. Unagusa hapo kwenye add another account. Ukishagusa hapo itafunguka hivyo, itakuonyesha hivyo sasa details, nakwambia hapo juu sign up for TikTok, create a profile, follow other accounts, make your own video and more. Hapa chini details zilizopo ni pamoja na use phone or email, continue with Facebook, continue with Google. Hivi vitu vyote ambavyo nimevisoma hapa, kitu cha msingi sana ambacho unatakiwa ukizingatie ni hapa juu kabisa ambapo umeambiwa sign up for TikTok. Kuna TikTok nyingine ambayo utaifungua, unaweza ukaifungua ikakwambia hapa juu sign in TikTok au itakwambia login to TikTok. So cha kufanya hapo utatakiwa ubadilishe. Utagusa huku chini kabisa, hapo chini kabisa mwisho kabisa unaambiwa already have an account. So kama huko juu imekwambia sign up kama hivyo, maanake hapa chini itakwambia login. Kama huku juu itakwambia sign in, huku chini itakwambia sign up. So cha kufanya kama juu imekwambia login au imekwambia sign in, utagusa huku juu ili kusudi ibadilike hapa juu ikwambie sign up. Kwa mimi hapa niko tayari kwa sababu hapa juu tayari inaniambia sign up for TikTok, manake nitengeneze akaunti mpya kwa kupitia hapa TikTok. Sasa tunahitaji kutengeneza international TikTok account. Hatuhitaji kutengeneza akaunti ya kawaida. Tunafanyaje? Sehemu ya kuibadilisha akaunti yako iwe international TikTok account ni kwenye hatua hii, kabla hata hauja select kwamba una continue kwa kuweka namba au kwa kuweka email. Angalia kwenye maandishi madogo madogo hapa chini. Ukiangalia hapo kwenye maandishi madogo madogo utaambiwa by continuing with an account located in Tanzania. Kama uko Tanzania itakwambia in Tanzania. Kama upo Kenya itakwambia in Kenya. Kama upo Nigeria itakwambia in Nigeria. So cha kufanya, unachotakiwa kukifanya hapa ili tuibadilishe hii account iwe international TikTok account, tunagusa hapa kwenye nchi ambayo tumekuwa located hapa chini hapa. Gusa hiyo Tanzania. Ukishagusa Tanzania itafunguka sasa na kuonyesha nchi mbalimbali. Sasa hapa inakupa option ya wewe kuchagua unataka uifungue akaunti yako isome location ni wapi, unaelewa? So cha kufanya sisi tunahitaji international TikTok account, na international TikTok account tunafahamu ipo kwenye zile nchi sita ambazo nimekutajia. So either tuitafute Ufaransa hapa tuipate, au tuitafute United States of America, yani Marekani, au tuitafute Spain au Hispania, au tuitafute Ujerumani, au tuitafute UK. Sasa hapa imerahisishwa, unaweza ukasearch kwa hapa juu. Kama unaitaka United States of America unaweza ukaandika tu hapo. Zikaja hapo hapo kuna United Arab Emirates ambayo haituhusu sisi. Kinachotuhusu hapa ni United Kingdom na United States. So hizi nchi mbili zote zina support. Kwa hiyo tunaweza tukachagua moja kati ya hizi. Lakini pia kama unahitaji nchi nyingine, labda unahitaji Ufaransa, unaandika hapo France. Ukiandika France inakuja moja kwa moja. So the moment ukiigusa tu hiyo France, maana yake tayari kule location yetu inabadilika inakuwa Ufaransa. Vile vile unaweza ukachagua German hivyo hivyo, ukigusa Ujerumani hapo tayari inakuwa imeshabadilika kule, inakupeleka moja kwa moja kwenye location ya Ujerumani. Sasa mimi hapa tuchague labda nchi ambayo tunataka kuitengenezea hii account, tuchague iwe yes, iwe Ufaransa labda. Yeah, kwa sababu UK na United States nimetengeneza account nyingi, tuchague labda Ufaransa kwa sababu na yenyewe ina support. So So unagusa hiyo Ufaransa. Ukishagusa Ufaransa, hapa chini kwenye maandishi yetu ambapo ilikuwa inasoma Tanzania itakuwa tayari imeshabadilika, imeshaonyesha nchi ambayo umeigusa, kama ni UK, kama ni wapi. Mimi nimegusa Ufaransa, ndio hapo imeonyesha Ufaransa location ambayo mimi niko nayo, au sio? So cha kufanya sasa, baada ya kufanikiwa na hilo jambo, unaendelea sasa kwenye hatua ya pili ambayo sasa ni kwenda kuweka email. Unachagua kwenye option ya kwanza hapa, use phone or email, tunagusa hapo. Ukishaingia hapo sasa itakuonyesha unatakiwa kujaza tarehe sasa ya kuzaliwa, lakini mwaka na mwezi. Hapa ambacho unatakiwa ukizingatie ni kwamba mwaka ambao utauweka inabidi ukihesabu miaka kuanzia huo mwaka uliouweka mpaka leo iwe imetimiza ama imefikisha miaka 18, imeshazidi hapo. Yaani sasa huo ni umri wako. Maana ukiweka umri ukawa chini ya miaka 18 bado unakuwa hauwezi kutengeneza account, inakukataa. So nikiweka mwaka 1998 hapo tayari mpaka leo ni miaka mingi sana, miaka 18 ilishazidi. Kwa hiyo tuende na hii hapa. Kwa utapiga next. Ukigonga next hapo itakuuliza, kwa sababu inataka uhakika, itakwambia review your date of birth you entered, itakwambia tarehe ambayo umeingiza sasa hapo. Sasa mimi niko na uhakika na hii tarehe ambayo nimeiweka hapa, yes, na mwambia okay. Nikishamwambia okay, nagonga tena next. Ukishagusa next mara ya pili, tayari itakupa option sasa either ya kuweka namba ya simu au ya kuweka email. Sasa hapa kuwa makini kidogo, kwa sababu ukiweka namba ya simu maanake unaona mimi niko Tanzania, kodi zangu zinasoma plus 255, yani hii ni kodi ya Tanzania. Maana nikiingiza namba ya simu hapo kwenda kutengeneza hiyo account, moja kwa moja hii account itajikataa, haitakuwa international TikTok account, itakuwa ni account ya Tanzania. Umeona? Kwa hiyo cha kufanya, hautaki udili na namba kabisa, achana na namba, gusa kwenye sehemu ya email. Ukishagusa kwenye sehemu ya email hapo, itakwambia sasa ingiza email address. Mimi tayari email address ninayo, ngoja tu niingize hapa. Hakikisha email ambayo unaingiza hapo iwe ni mpya, haijatumika kokote, iwe ni mpya kabisa ndio iweze kukubali, au sio? Yes, so mimi na paste hapo email ambayo niko nayo hapa. Yes. Nikishamaliza hapo nagonga continue. Ukishagusa continue hapo, italodi kama hivyo ambavyo inaendelea kuload, na itakupa option sasa ya kuweka password yako ambayo utakuwa unaitumia kwenye hii account. Sasa mimi nitaweka password, let's say niweke password tuseme yes, mimi hapo tayari nakuwa nimeshamaliza kwenye swala la password. Nikitaka kuiona password yangu nagonga hapa pembeni kabisa, kuna sehemu panaonyesha kama jicho. Ukishagusa hapo tayari unajilizisha na password yako ambayo umeshaiweka tayari. So hapa unatakiwa ukumbuke, unapoandika password, password yako inatakiwa iwe strong password, au sio? Na strong password inakuwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza inakuwa na maneno, inakuwa na nini hizi namba, lakini pia inakuwa na symbol. Kwenye maneno unaweza ukachanganya herufi kubwa na ndogo, ndipo inaweza ikatajwa kama strong password, na ukipiga next hapo haitakuletea manjegeka, au sio? So mimi kwa vile nimeshaweka password hapo tayari, naendelea na next stage. Kishagonga next hapo tayari inaanza sasa kutengeneza ama kufunguka. Inaendelea kuprocess account yako ambayo una mpango wa kuitengeneza hapa. So hatua hii hapa ambayo inafuata ndio inasumbua watu wengi sana. Unachotakiwa kukifanya hapo, ukishafikia hapo ukaletewa picha kama hii, kuna mshale hapa chini. Huu mshale ukiugusa, ukiusogeza mbele, picha inakuwa inazunguka. Sasa lengo la kuletewa huo mshale ni kwamba unatakiwa uitengeneze hii picha Uilinganishe vizuri. Lengo ni kuverify kwamba wewe sio robot. Umeona hapo nimejaribu mara ya kwanza nilikuwa nakuelekeza, nimeiweka vibaya vibaya, imekataa. Kwa hiyo ukishindwa kabisa kuitengeneza hii picha ikae vizuri, hauwezi ukaendelea kutengeneza akaunti yako kwa sababu utasomeka kama wewe ni robot. So angalia hapa ninachokifanya. Kwa kutumia huu mshale unakuwa unasogeza mbele, unahakikisha kwamba picha yako inakaa vizuri. Hili ni ua ambalo linatakiwa liwepo kwenye likae kama hivyo, au sio? So nikishalinganisha kabisa vizuri kama hivyo, naachia. Usiachie kabla haujamaliza kulinganisha. Ukiachia kabla haujamaliza kulinganisha inagoma. So tayari mimi imekubali, imeverify. So kinachofuata hapa sasa inaniambia niandike nickname ambayo itakuwa inatumika kwenye TikTok yangu. So hapa ninachokifanya, ngoja niandike hapa labda Ubora. Ubora. Yes. Hii ndo nickname ambayo mimi nitakuwa naitumia na confirm. Ukishamaliza kuweka nickname una confirm. Ukishamaliza hapo, hatua ambayo inafuata unakuwa tayari umeshafungua account yako.
Et voici à quelle heure
So hii ni namna tu matangazo ambavyo yatakuwa yana display wanakuonyesha.
faire des Donc la France
So unachagua wewe, unaweza ukachagua personalized au ukachagua generic, au sio?
ici
Yeah, vyovyote vile ni sawa kwako. So mimi nichague labda generic hapa. Yes, unaona eh? Akaunti inakuwa tayari imeshafunguka. Hii tayari ni international TikTok account. Na kitu cha kwanza ambacho kinakuonyesha hilo ni kwamba video ambazo unakuwa unaziscroll hapa baada tu ya kuifungua zote zinakuwa sio za Tanzania, zote zinakuwa located nje ya Tanzania, zinakuwa kama ni huko UK au ni Ufaransa au ni Ujerumani au ni wapi, zinakuwa hivyo, unaelewa? Sasa tunataka kupata uhakika kwamba ni kweli kabisa tumetengeneza international TikTok account. So tunaingia hapa kwenye profile. Ukishaingia kwenye profile unaona jina letu pale ni Ubora kama hivyo ambavyo wametupa na namba kabisa hapo namba 4. Ukitaka kujua kama hii ni international TikTok account, kitu cha kwanza ambacho huwa kinaonekana ni hiki kiboksi hapo pembeni. Hicho kiboksi kama kipo, manake hiyo tayari ni international TikTok account kama kipo. Ukitaka kupata uhakika zaidi sasa, unaingia kwenye sehemu ya hivi vistari vitatu, unagusa hapo. Ukishagusa unaingia kwenye Creator Tools. Ukishaingia kwenye Creator Tools, nenda moja kwa moja kwenye sehemu ya monetization. Angalia features ambazo zipo hapo. Utakutana na hizi features. Feature kubwa zaidi ambayo unatakiwa kuizingatia na kuhakikisha kwamba ipo ni Creator Reward Program. Ukiona hiyo, fahamu tayari umeshatengeneza international TikTok account. Ukirudi hapa nyuma, ndio hivyo, account yetu bado ni mpya. Sasa hapo tayari upo na account yako ambayo ni international TikTok account. Kitu ambacho sasa kinafuatia hapo, unatakiwa uverify hiyo email ambayo umeitumia kutengeneza hii account yako. Unaelewa? Ehe, sasa baada ya kutengeneza hiyo account, kinachofuata ni hiyo hatua ya kuverify email ambayo unakuwa umeitengenezea, kwa sababu ukienda nayo hivi hivi kuna baadhi ya feature utaanza kuzikosa na mwisho wa siku itaanza kukukataa na unaweza ukafungiwa baadaye kama bado utakuwa hauja verify email yako, au sio? Video inayofuata tutazungumzia ama nitakufundisha namna ya kuverify account yako hii international TikTok account kwa kutumia email yako ambayo hii umeitengenezea, kwa sababu ni lazima utumiwe kodi ambazo unatakiwa uziingize hapo kwenye email yako ili kusudi wao wa verify kwamba hii email hii profile inatumika na binadamu, sio na robot. Kwa hiyo fanya kusubscribe kama hujasubscribe ili kusudi hiyo video inayofuata isikukose ama usiikose. Lakini pia like video hii kama umeipenda, kwa sababu inawezekana itakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia weka maoni yako kwenye sehemu ya comment ili kusudi kama kuna changamoto yoyote inatokea tusaidiane hapo kwenye sehemu ya comment. Kwa heri, tukutane kwenye video inayofuata.